Cha tabia. Chanzo cha tabia mbaya nimesema ni shetani, tabia njema ni Mungu. Mtu hupanga kufanya jambo fulani au mtu hupania kwamba nitafanya kitu fulani, lakini anajua hiki kitu si chema au ni chema, lakini ndani ya moyo kuna kuwa na uamuzi fulani. Mtu hujizoesha kufanya jambo fulani. Unaweza kuzoea kitu fulani au kuzoeshwa na mtu kitu fulani.
Ndio.
Unatembea na mtu ambaye ni mwizi kwa mfano, unapita naye kwenye maeneo yake anayofanya wizi. Ile tabia ni kama uko chuo, anakufundisha, anakuzoeza.
Eh.
Siku utakayoiba hutajua, utaona ni kawaida, maana ulitembea na mwizi miaka mingi.
Ndio. Ehe.
Mtu alikuwa akikwapua vioo vya magari miaka mingi, alikuwa anatoa sentimita 3 miaka mingi. Kwa hiyo hata wewe ile tabia inakuingia. Ukikuta mtu amepaki gari, kutoa ile sentimita si kazi, kwa sababu ulikuwa mafunzoni na mtu mwenye tabia hiyo. Kwa hiyo kila mafunzo lazima mtu anafuzu. Mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Hey. Ndio mama. Yes.
Maombi ni tabia, kutokuomba ni tabia, tabia mbaya.
Yes. Eh.
Naongea na mtu hapo.
Ndio mama.
Maombi ni tabia na ni tabia njema.
Ndio. Yes.
Kutokuomba ni tabia na ni tabia mbaya.
Hey. Eh. Ndio.
Mtu mwenye tabia ya maombi hangojei mpaka madhabahu iseme.
Yes.
Ana ratiba yake, maana ana tabia ya kumwomba Mungu.
Ndio.
Ana siku za kufunga, ana siku za kuomba.
Yes.
Ni tabia amejijengea kwa muda, kwamba mimi tabia yangu ni kumwomba Mungu. Kwa mfano Jumatatu au Jumanne au Jumatano au Ijumaa, ninakuwa na tabia ya kufunga na kuomba.
Yes.
Inikute nikiwa safarini, inikute kuna harusi, inikute kuna kitchen party, lakini bado nitakuwa katika huo mtiririko wa tabia yangu ya kuomba. Mfano mzuri ni Daniel mtumishi wa Bwana. Kitabu cha Daniel sura ya 6 kuanzia mstari wake ni wa 10. Daniel sura ya 6 kuanzia mstari wa 10 anasema, hata Daniel alipojua kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia chumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Kama alivyokuwa akifanya tokea hapo.
Ndio.
Ina maana Daniel alikuwa na tabia ya maombi.
Yes.
Wakati waraka umetoka kwamba mfalme ndiyo aabudiwe, asujudiwe, apigiwe makofi, mtakaposikia ngoma, filimbi, zomari na santuri zote zikipigwa, watu wote wainame wamwabudu mfalme Nebukadneza.
Ndio.
Lakini Danieli mtu wa Mungu mwenye tabia ya maombi alipojua ya kwamba waraka umepita, alipotambua ya kwamba waraka umepita sahihi tayari, akasema mimi mtu wa rohoni nina tabia ya maombi.
Yes. Ndio. Hey. Yes, mama. Ndio. Yes. Hey. Yes. Hey.
Arabakote masakata rebeketa ramakoseketaba.
Yes. Yes, mama.
Mchana wa leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, Roho wa Bwana akusaidie.
Now, now. Hey.
Tabia ya maombi wakati wa hatari, wakati wa furaha, tabia ya maombi ijengeke ndani yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Yes, mama. Ndio. Yes. Ndio, mama. Yes. Hey.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Yes, glory.
Danieli akajiriski, akasema mimi nina tabia ya maombi.
Ndio.
Tena akazidisha.
Yes.
Inasema ya kwamba akaomba mara tatu.
Hey.
Sijui wewe unaomba mara ngapi kwa siku.
Ndio.
Danieli akaomba mara tatu kwa siku.
Yes.
Lakini wakati anaomba alikuwa anajua kabisa ya kwamba Niko kwenye maombi, lakini kuna hatari mbele yangu, lakini namjua aliyeniita, namjua niliyemwamini, ya kwamba hawezi kuniacha kwenye mikono ya Nebukadneza, siwezi kuangamia.
Ndio. Yes, mama. Yesu Kristo. Po. Yes, mama. Hawezi. Yesu.
Danieli mtumishi wa Bwana akapiga magoti mara tatu kwa siku.
Hey. Yes.
Madirisha ya chumba chake yalikuwa ameelekea Yerusalemu.
Ndio. Yesu.
Hakuogopa mfalme, hakuogopa maliwali, hakuogopa wapambe.
Ndio. Wote. Wote.
Akasema, najua neno moja tu, ya kwamba mteteaji wangu yu hai, mteteaji wangu yu hai, mteteaji wangu yu hai.
Yesu aliye hai. Yupo.
Nataka nikuambie, wakati wa majaribu makubwa, wakati wa kilio, wakati watu wamekuacha, wakati unaona hakuna tumaini, wakati unaona hakuna njia, piga magoti kwa Jehova, piga magoti kwa Jehova.
Yupo. Yes. Yes, mama. Ndio, ndio. Wow, wow. Yesu. Ndio mama. Hey. Amina.
Mtetezi wako yu hai.
Yupo.
Ninasema yu hai, ninasema yu hai, ninasema yu hai, nasema yu hai, nasema yu hai.
Yesu Kristo. Yu hai. Yupo. Yupo. Yes, mama. Ndio.
Haikuwa rahisi kama ambavyo tunasoma hapa.
Yes.
Ilikuwa ni kitu kikubwa, kitu kigumu kukabiliana na sheria ya nchi, kupindua sheria ya nchi.
Ndio.
Mfalme anasema hakuna ibada, hakuna kuabudu, hakuna kusifu.
Yes. Ndio.
Lakini mtu wa Mungu anasema nina tabia ya maombi,
Yes. Amen.
hakuna cha kunizuia.
Ndio.
Akasema kama nimezuiwa kanisani, naingia chumbani kwangu mwenyewe, napiga magoti mwenyewe, namuita Bwana mwenyewe.
Hey. Yesu.
Nataka nikuambie, maombi hayachagui eneo.
Ndio. Yes, mama.
Maombi ni mahali popote. Kwenye gari waweza omba wewe, nyumbani waweza omba wewe, kazini waweza omba wewe, bafuni unaweza omba wewe, hata chooni unaweza ukaomba, na bado Jehova anasikia maombi.
Wote. Ndio. Yesu. Ndio, ndio. Hey. Wote.
Yeye hujibu maombi, yeye hupenda maombi.
Yupo. Yesu. Yes, mama.
Jenga tabia ya maombi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ndio. Yes.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Yes, glory.
Daniel amenishangaza sana, mtu wa tabia ya maombi. Akasema haiwezekani, haiwezekani. Na wakati unaposema haiwezekani, mbingu inashuka, inahusika.
Hey. Yes.
Katika hatari yoyote ya muamini yoyote, katika mambo yote magumu, ukimshirikisha Mungu, wewe si kazi yako kujua njia inatokea wapi, lakini Bwana anajua njia itatoka wapi.
Hallelujah. Yes. Hey, yes.
Wewe piga tu magoti, wewe lia mbele za Bwana, wewe omba mbele za Bwana.
Ndio. Yes. Ndio.
Na wakati wa maombi na kushauri ushauri wa bure, zima simu yako.
Yes. Amina.
Watu wa kizazi cha leo, yuko kwenye maombi, simu iko on kila saa. Bwana asante, haleluya, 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 haleluya. Ndio. Ngo kwenye maombi kidogo. Dakika mbili subiri kidogo. Haleluya, haleluya. Bwana asante, umenikumbuka. Anasikia Instagram. He, jamani mtumishi huyu naye nani huyu? Yuko kwenye maombi huyo? Nani huyu? He, jamani. He.
Eh.
Hello, mambo haya. Asante. Asikia angalia. Jamani, hii message imenichekesha leo, katuni hii nayo jamani.
Ndio.
Hii katuni yaani imependeza jamani. Wewe uko kwenye mambo na vikatuni, acha.
Hey. Ndio.
Haujakuta shida wewe. Anayeomba na vikatuni, anayeomba na simu, hajakutana na vita, hajakutana na shetani mwenyewe.
Ndio. Hey. Ndio.
Danieli alikutana na shetani mwenyewe.
Ndio.
Akaambiwa mtu yoyote ambaye hata abudu, ambaye hata sujudu, atatupwa kwenye tanuru iwakayo moto.
Yes. Ndio.
Hiyo adhabu unaijua wewe?
Eh.
Biblia inasema ya kwamba wakati Danieli wamewekwa kwenye tanuru iwakayo moto, wale watu ambao walisindikiza kuwatupa, moto ukawalamba.
Yes. Ndio.
Walikuwa ni watu wa tabia ya mwilini. Walifikiri wanakwenda kumhukumu Danieli, Hukumu ikawageukia na kutangazia mchana wa leo wowote waliokuhukumu juu ya maisha yako, nageuza hiyo hukumu, nageuza hiyo hukumu, ikawarudie, ikawarudie, nasema ikawarudie
Kwa jina la Yesu aliye hai, Yesu Kristo. Yes mama. Ndio, ndio. Kwa jina la Yesu ninawarudia. Yes mama.
kwa jina la Yesu.
Ndio. Yes.
Wakati wanasema Daniel tumemaliza, anajidai na Mungu wake, anajidai wa kiroho, anajidai anaweza sana.
Ndio.
Wakashangaa, wanasema mbona tulitupa watu watatu
Ndio.
hali wamefungwa, lakini sasa tunaona mtu wa nne, na huyu mtu wa nne si mtu wa kawaida, ni mfano wa mwana wa miungu.
Hey. Yes.
Wakahojiana wenyewe kwa wenyewe. Nataka nikuambie mchana wa leo, mahali unapopitia Bwana anakutoa hapo, Bwana anakutoa hapo.
Ndio mama. Leo leo. Yesu. Hey. Amina.
Watahojiana wenyewe kwa wenyewe, watahojiana wenyewe kwa wenyewe.
Yes mama.
Wanasema huyu mtu amepita pitaje hapa, ametoka tokaje hapa, ameshinda shindaje hapa.
Amina. Yesu. Ndio mama. Yesu.
Utakuwa unaimba, utasema ni Bwana, ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama yeye moyoni.
Hey.
Ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama yeye. Pigia Yesu makofi ya shangwe.
Amina.